Naam, assalamu alaikum popote ulipo mpendwa mtazamaji wa Shuhadaa Media. Natumai ubuheri wa afya. Nikukaribishe katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Madrasa Zetu. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale mengi ya msingi ambayo ulikuwa hauyafahamu. Mimi ni Latifa Mohamed, nitakayekuongozea kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi tamati. Lakini kwa siku ya leo mpendwa mtazamaji, tuko katika madrasa ambaye inafahamika kwa jina la Ummul Banin ambaye iko kwa Morombo, na hapa tutapata kuzungumza na wanafunzi, lakini pia tutapata kuzungumza na walimu ili kuweza kufahamu ni masomo yapi ambayo wanawafundisha wanafunzi, lakini pia kwa wanafunzi tutapata kujua ni masomo ambayo wanajifunza, lakini tutanufaika vipi kupitia masomo yao. Mimi ni Latifa Mohamed nitakayekuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati, na hii ni Shuhadaa Media. Karibu.
للخير كل رواحلي غيثا حسينيا إلى الفقراء. نادى الحسين خذوا كنوز محبتي فصنعت.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa alhal? Alhamdulillah. Kaeni. Naam, mpendwa mtazamaji, kama ambavyo hapo awali nilikufahamisha, tuko katika Madrasatul Ummul Banin ambayo iko kwa Morombo. Lakini kwa siku ya leo tutazungumza na Shekhe machache kuhusiana na madrasa hii, lakini pia atatufahamisha madrasa hii ilipoanza, lakini pia tutafahamu na changamoto ambazo anazipitia katika madrasa hii. Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman bin Ramadhan.
Shukran. Shekhe, labda tungependa kufahamu labda historia fupi ya madrasa hii.
Okay, hakuna shaka inawezekana.
Aya, tufahamishe.
Okay, cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia amani pamoja na afya mpaka siku hii ya leo. Msingi na mwanzo wa madrasa hii ulianza mnamo mwaka 2017 kwa ugumu kweli kweli, lakini kutokana na juhudi pamoja na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukafikia katika hatua kama hii tulionayo sasa hivi. Lakini pia pamoja na yote, katika msingi huo kulikuwa na changamoto nyingi ambazo tulizokuwa tumepitia wakati tulipokuwa tukiasisi madrasa hii mpaka hatua hii tuliyokuwa tumefikia kwa upande wa ufundishaji wa watoto. Kabla ya kufikia hatua hii ya kupata mazingira mazuri ya kuweza kuwafundisha watoto, pia naweza nikasema kwamba ni juhudi za walimu pamoja na viongozi wa eneo husika waliokuwa wameonyesha juhudi zao kwa ajili ya kuyafikisha yale aliyokuwa ameyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Labda katika jitihada za kuweza kuwafundisha watoto, labda mlipoanza mlikuwa na wanafunzi hawa ambao mnao sasa hivi au mlianza mkiwa na kidogo mpaka sasa hivi?
Kiukweli kupitia swala hilo ni changamoto kubwa kwa idadi tulionayo sasa hivi. Haikuwa idadi tuliyokuwa tumeanza nayo. Idadi iliyokuwepo sasa hivi ni idadi kubwa na kuna utofauti pamoja na bidii pia imeongezeka kutokana na kupungua kwa changamoto. Mara ya kwanza kulikuwa na wanafunzi wachache kwa sababu ya upande wa vita kuhusiana na masala ya kimadhehebu, na pia kama tunavyofahamu ya kwamba vita hii ipo na aswaswa katika mitaa hii ambayo hakukuwa na vituo ambavyo vinafundisha madrasa katika madhehebu yetu hii. Kwa hiyo hilo lilikuwa pia ni changamoto kwa upande wetu katika upande wa wanafunzi, lakini kwa sasa idadi hii imeongezeka baada ya bidii za walimu binafsi kudhihiri kwa baadhi ya watoto, na ndio ikawa ni sababu ya wanafunzi kuweza kufika idadi hii ambayo inaonekana hapa.
Naam, shukran.
Naam.
Labda kutokana na vita hivyo, labda mmewezaje kupambana mpaka kuweza kufanikisha kuwa na wanafunzi katika madrasa?
Kupitia changamoto hizo sisi hatukuzichukulia kuwa ni kubwa, kwa sababu ni kuhusiana na masala ya kielimu na ni dini, kwa haikuhitajia kwetu sisi kuweka ni kama vile vita au mashindano, isipokuwa kwa wale wale wachache tuliokuwa nao tulizidisha bidii pamoja na juhudi mpaka wakawa wameweza kugundua ya kwamba utofauti wa vita tulionayo ni katika upande wa kufundisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu pamoja na kuyakataza yale aliyokuwa ameyakataza yeye mwenyewe binafsi. Naam.
Naam, shukran. Labda katika madrasa hii ni masomo gani ambayo mnawafundisha?
Katika madrasa hii kutokana na changamoto zile zilisababisha kurejea nyuma katika baadhi ya masomo, ikiwa miongoni mwake ni Qur'ani, na kwa sasa walikuwa wameelekezwa sana katika suala la kuweza kujulishwa upande wa herufi, na masomo mengine yako kama ya masomo ya tabia, masomo ya fiqhi pamoja na masomo ya itikadi yanapatikana pia hapa yanafundishwa. Na kwa ufupi, bidii sana imeelekezwa katika upande wa Qur'ani kwa sababu zile changamoto zilisababisha mtoto nakuta leo anakuja hapa, kesho anaenda sehemu nyingine, kwa hiyo ufundishaji ukawa una sita sita.
Labda ni changamoto zipi ambazo mmekutana nazo kuanzia kuanzishwa kwa madrasa mpaka sasa hivi?
Changamoto tulizokuwa nazo ni changamoto za upande wa watoto, ya kwamba japokuwa tulikuwa na wakati mgumu, lakini hata wale watoto wachache tuliokuwa nao walikuwa pia wakihitajika wasiwepo mahali pale. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, unaweza kuta ustadhi anakuja lakini hakuti mwanafunzi. Ustadhi anakuja anafundisha lakini mwanafunzi anafikiria kwamba kesho lazima niende msikiti fulani. Kwa hiyo unakuta mtoto anakosa ile nafasi ya kusoma kwa bidii kwa sababu ana hakika kwamba atakuwepo pale au hatokuwepo pale.
Naam, shukran.
Naam.
Kama ambavyo umeweza kutuelezea changamoto, labda vipi mwitikio wa wazazi katika suala kama ambavyo umetuelezea mwanzo kulikuwa kuna vita lakini bado mliendelea kupambana nayo. Vipi mwitikio wa wazazi?
Kama nilivyokuwa nimezungumza mwanzo ya kwamba vita ile iliisha kwa sababu ya bidii binafsi, ya kwamba tuna misikiti mingine hapa karibu na madrasa zingine, lakini tofauti yetu sisi na wao ni bidii tulizonazo katika kuwafundisha watoto. Kwa hiyo inafikia mahali mzazi anaamua kumhamisha mtoto wake katika madrasa aliyekuwa amempeleka na kisha anamrudisha hapa tuliko sisi, kutokana na bidii pamoja na kuyasoma masomo ambayo yanatija kabisa katika dini yetu hii ya Uislamu.
Naam, shukran.
Naam. Okay.
Labda unaweza kumshauri nini mzazi, mlezi pamoja na wanafunzi kwa ujumla?
Mimi ninachohitaji kuwashauri ni kitu kimoja, kama alivyokuwa amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ya kwamba falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, lau kama kingelitoka kikundi miongoni mwa watu katika mitaa pamoja na mataifa kwa ajili ya kwenda kuitafuta dini ya Mwenyezi Mungu, na kazi yao ikawa litafaqahu fi din, wabobee katika dini, basi nasema waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, baada ya kuwa wametoka katika miji yao na kisha wameenda kubobea katika dini na wakarejea katika majumbani mwao, basi wakawaonya wale watu waliokuwa wamewacha. Mwenyezi Mungu akitoa ahadi akisema la'allahum yahdharun, huenda Mwenyezi Mungu akawahadharisha. Na pia kwa yale yale maneno pia ni ushauri upande kwa yule ambaye anayetizama ya kwamba hadithi ya Mtume anasema ya kwamba idha arada Allahu khairan ala abdihi, pindi Mwenyezi Mungu anapotaka khairi kwa mja wake, faqahahu fi dini, huwa anambobesha na kumzamisha katika dini. Kwa hiyo namshauri yule atakayekuwa anatizama kipindi hichi ya kwamba agundue ya kwamba kumpeleka mtoto madrasa kwa ajili ya kusoma mafunzo ya Mwenyezi Mungu hajafeli na wala hajakosea chochote, isipokuwa ndicho kitu ambacho alichokuwa anakihitaji Mwenyezi Mungu kwake yeye kukifanya.
Naam, shukran Shekhe, kama ambavyo umeweza kutufahamisha. Aina mpendo mtazamaji, niliotoka kuzungumza naye ni shekhe ambaye anafundisha katika madrasa hii. Mimi ni Latifa Mohamed niliyekuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Endelea kusalia nasi. Niko na wanafunzi ambaye nitaweza kuzungumza nayo kwa siku ya leo. Lakini mpendo mtazamaji, kuna mwanafunzi ambaye niko naye kwa siku ya leo. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa sauti.
Alaikum salam.
Toa kidole basi mdomoni. Sema wa alaikum salam.
Walaikum salam.
Unaitwa nani?
Shazma.
Unaweza kutusomea nini kwa siku ya leo?
Nimejifunza misingi ya dini.
Haya, soma misingi ya dini.
Atawhid, al-adlu, an-nubuwat, al-mima, al-miad.
Almiadi, eh? Umejifunza vizuri eh? Tumpongeze, tutampongeza kwa kusema Masha Allah, jazakumullahu khaira.
Ina mpendwa mtazamaji, bado nikiendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wako katika madrasa hii. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Nuhu.
Unajifunza nini katika madrasa hii?
Qur'an.
Qurani. Unaweza kutusomea?
Bismillah. Al-Fatiha. Namshadifata la. Allah. Befata ba.
Kwa sauti sasa.
Befata ba. Lamshadifata la. Allah. Tefata ta. Lamshadifata la. Tala. Sefata sa. Lamshadifata la. Sala. Jimfata ja. Lamshadifata la. Jalla.
Tumpongeze. Masha Allah, jazakumullahu khaira. Mpongezeni kwa sauti, mwenzenu amesoma vizuri. Mnasema Masha Allah, jazakumullahu khaira. Aina mpendo mtazamaji, bado nikiendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wako katika madrasa hii. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Fauzia.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Matawi ya dini.
Matawi ya dini. Unaweza kutusomea?
Ya kwanza, as-salatu, as-sawm, al-khums, az-zakat, al-hajj, al-jihad, al-amru bil ma'ruf, an-nahyu anil munkar, at-tawalli awliya illah, at-tabari al-a'da illah.
Yako mangapi? Naam, sawa. Tumpongeze kwa kusema Masha Allah, jazakumullahu khaira. Ina mpendo mtazamaji, bado nikiendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wako katika madrasa hii ya Ummul Banin. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Husna.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Katika madrasa hii ya Ummul Banin tumejifunza Uislamu, na Uislamu kuna masomo matatu:
Mfano?
itikadi, tabia, sheria. Katika itikadi yamegawanyika makundi mawili: usulu dini, yaani misingi ya dini, na furuu dini, matawi ya dini. Kwa leo mimi nita
Unaweza kutusomea nini labda kwa siku ya leo?
usulu dini, yaani misingi ya dini.
Haya, tusome.
Leo nitasoma misingi ya dini ambayo iko mitano. Wa kwanza, atauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Wa pili, al-adlu, kuamini uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Wa tatu, an-nubuwat, kuamini unabii wa Mwenyezi Mungu, yaani kuamini manabii wa Mwenyezi Mungu. Al-imam, kuamini maimamu Mwenyezi Mungu. Al-miad, kuamini siku ya mwisho, yaani siku ya kuhesabiwa.
Ina mashallah, mashallah. Tumpongeze kwa kusema mashallah, jazakumullahu khaira. Kwa sauti. Ina mpendo mtazamaji, bado naendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wako katika madrasa hii. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Samha.
Mna muda gani tokea umekuja madrasa hii?
Na kama mwaka hivi.
Una kama mwaka. Labda ulivyokuja na sasa hivi ni sawa?
Hapana.
Kuna tofauti gani?
Nilivyokuja nilikuwa sijui vitu vingi, sasa hivi najua.
Kwa mfano labda kwa siku ya leo unaweza kutusomea nini?
Sira imamu wa kwanza
Aya, anaitwa nani imamu wa kwanza?
Ali bin Abi Talib.
Aya, tusomee.
Nitapenda kuongelea au kumwongelea imamu wa kwanza ambaye ni Ali bin Abi Talib. Mama yake ni Fatuma binti Asad, baba yake ni Abi Talib. Amezaliwa mji mtukufu wa Maka siku ya Ijumaa mwezi wa Rajab. Amefariki katika msikiti wa Kufa nchi ya Iraq. Na amefariki mwezi wa Ramadhani. Aliyesababisha kifo chake ni Abdurrahman bin Muljim. Amekufa akiwa na miaka 63. Aliyesimamia mazishi yake ni mtoto wake, au kwetu sisi pia ni imamu wa pili ambaye ni Imam Hassan bin Ali na amezikwa Najaf, nchi ya Iraq.
Tumpongeze kwa kusema Masha Allah, jazakumullahu khaira. Ena mpendwa mtazamaji, kama ambavyo mtoto huyu ameweza kutusomea kwa uzuri kabisa na kama ambavyo ulikuwa humfahamu imamu wa kwanza, basi binti yetu ameweza kutufahamisha imamu wetu ambaye kama ambavyo ametuelezea, lakini pia ametufahamisha sehemu alipozaliwa. Nikiendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wako katika madrasa hii. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Nihla.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Nimejifunza hadithi ya Imamu Sadiq alayhi salam.
Unaweza kutusomea?
Ndio.
Haya, tusomee kwa sauti.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismi taala. Qala al-Imamu Sadiq alayhi salam, amesema Imamu Sadiq alayhi salam, ittaqullaha wasunu dinakum bilwarai, mcheeni Mwenyezi Mungu na hifadhini dini yenu kwa ucha Mungu. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Tumpongeze kwa kusema Masha Allah, jazakumullahu khaira. Mpendwa mtazamaji, bado naendelea kuzungumza na wanafunzi ambao wako katika madrasa hii. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Fadhila.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Nimejifunza vitu vingi.
Vitu vingi. Leo unaweza kutusomea nini?
Qur'an.
Qur'ani. Haya, tusomee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Masha Allah, Masha Allah. Tumpongeze kwa kusema Masha Allah, jazakumullahu khaira. Kwa sauti. Kiendelea kuzungumza na wanafunzi wengine. Assalamu alaikum. Unaitwa nani?
Hafidh.
Umejifunza nini katika madrasa hii?
Quran.
Qur'an. Unaweza kutusomea?
Ndio.
Haya, tusomee alafu angalia kamera.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Masha Allah, Masha Allah. Tumpongeze. Masha Allah, jazakumullahu khair. Mwingine ambaye anaweza kunisomea? Watoto wazuri, nani anaweza kunisomea? Wewe unaweza kusoma nini?
Amma.
Unaweza kusoma ama? Haya, nisomee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Masha Allah, tumpongeze kwa kusema Masha Allah, jazakumullahu khaira. Masha Allah. Mtoto mwingine ambaye anaweza kunisomea kitu? Unaweza kutusomea nini? Alhamdulillah, tusomee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Mashaallah, mashaallah. Tumpongeze kwa kusema mashaallah, jazakumullahu khaira. Mtoto mwingine ambaye anaweza kunisomea? Unaweza kutusomea nini?
Alhamdu.
Alhamdulillah. Haya, tusomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Mashaallah, mashaallah. Tumpongeze kwa kusema mashaallah, jazakumullahu khaira. Nikiwa bado naendelea kuzungumza na wanafunzi, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Shadi.
Kwa sauti.
Naitwa Shadi.
Unaweza kutusomea nini kwa siku ya leo?
Kurekebisha nafsi.
Kurekebisha nafsi. Haya, tusomee kwa sauti.
Mambo matatu ambayo yanaweza kurekebisha nafsi: kuitaka nafsi irekebishike, kuifuatilia na kuiadhibu.
Mashaallah, mashaallah, ameweza kutufahamisha kwa uzuri kabisa. Tumpongeze kwa kusema mashaallah, jazakumullahu khaira. Watoto wazuri, itikieni. Mpo eh? Nani ambaye anaweza kusema chochote kile ambacho anakifahamu kwa siku ya leo hajatusomea lakini anataka atusomee pia? Nani ambaye anaweza kututajia misingi ya dini? Nani anaweza kututajia misingi ya dini? Haya, tutajie moja. Kwanza tutajie kuna misingi mingapi ya dini? Mitano eh? Haya, nani ambaye anaweza kututajia moja? Haya, tutajie. Simama. Simama. Nani?
An-nubuwatu.
Anubua. Tumpongeze. Mashaallah, jazakumullahu khaira. Mwingine ambaye anaweza kututajia ya pili?
An-nubuwat.
Ameshasema mwenzako. Kingine?
At-tawhid.
Atauhid. Tumpongeze kwa kusema mashaallah, jazakumullahu khaira. Imebaki mingapi? Mitatu. Nani mwingine anaweza kunitajia? Haya, tutajie.
Al-imamatu.
Mashaallah, tumpongeze. Mashaallah, jazakumullahu khair. Nyingine? Nyingine?
Al-miyat.
Almiadi, tumpongeze. Mashaallah, jazakumullahu khair. Imeisha au imebaki? Imebaki mingapi? Nani anaweza kunitajia? Wewe. Haya, tutajie.
Al-harir.
Eh?
An-nubuwat.
Inaitwaje?
An-nubuwat.
Alnubuwat. Tumpongeze, amepatia. Mashaallah, jazakumullahu khaira. Imebaki moja eh? Nani anaweza kutaja? Inaitwaje?
Al-ajl.
Al-Adl. Tumpongeze. Nani ambaye anaweza kunitajia ya mwisho kabisa ambaye haijatajwa? Nani anaweza kunitajia ambaye haijatajwa? Unaweza kututajia eh? Haya, inaitwaje?
Al-Miyad.
Imeshatajwa.
An-Nubuwah.
Imeshatajwa. Nyingine ambaye haijatajwa? Haya, tutajie wewe. Inaitwaje?
Al-ajl.
Imeshatajwa hiyo. Nyingine? Mwingine? Haya, jipongezeni wote kwa pamoja, mmepatia, mmetaja yote, sawa eh? Kwa sauti jipongezeni.
Shukran. Swali lingine, nani ambaye anaweza kunitajia maimamu? Kuna maimamu wangapi? 12. Nataka kila mmoja anasimama ambaye anajua ananitajia imamu wake mmoja. Sawa eh? Haya, tunaanza wapi? Tunaanzia hapa. Unafahamu maimamu eh? Haya, tutajie mmoja.
Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Masha Allah, tumpongeze. Mwingine ambaye kunitajia imamu wa pili? Nani anaweza kunitajia imamu wa pili?
Hasan bin Ali alayhi salam.
Masha Allah, tumpongeze. Mwingine?
Hussein bin Ali alayhi salam.
Masha Allah, tumpongeze. Masha Allah, jazakumullahu khair. Nani mwingine anaweza kunitajia? Nani huyo? Haya, nani mwingine?
Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Ameshatajwa. Mwingine?
Ali bin Muhammad alayhi salam.
Masha Allah, tumpongeze. Wanatosha, si ndio eh? Si wengine mnawajua eh? Ehe. Mwingine ambaye anaweza kutusomea hadithi yoyote ya Mtume? Nani ambaye anaweza kunisomea hadithi ya Mtume au hadithi ya imamu yoyote ambaye anaifahamu? Nani anaweza kunisomea? Unaweza kunisomea? Haya, nisomee. Unataka kutusomea hadithi ya nani? Na mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kufuatilia kipindi chetu kuanzia mwanzo tulipoanza hadi hapa tulipofika. Ni watoto wadogo lakini wameweza kutusomea vitu vya msingi. Mpendwa mtazamaji, natumai utaweza kujifunza kupitia wao. Mimi ni Latifa Muhammad niliokuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Kwa leo hatuna la ziada. Wanafunzi, tuseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
إنا نشرنا للعطاء لواءنا.